Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendeleza shinikizo lake la ugawi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu almaarufu one man one vote one shilling. Katika ziara yake katika kaunti ya Samburu, naibu wa rais alisema kuwa kila Mkenya anapaswa kupewa nafasi ya kutoa maoni yao bila kukandamizwa.
Na ndio tunataka tukitoa maoni, probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist. Sasa nashangaa, nimeona jana Raila Odinga, Mheshimiwa Prime Minister, amesema the same thing nilisema. Sijaona ameitwa tribalist. Nimeona Eugene Wamalwa amesema the same, sijaona ameitwa tribalist. Lakini pia yao ni maoni, sio ati lazima ikuwe ndio itatekelezwa. It is an opinion.
Gachagua akisema kuwa kila Mkenya anapaswa kuwa huru, akisema kuwa maoni yake haimaanishi kuwa yeye ni mkabila kama inavyodaiwa.
And the fact that I'm deputy president does not extinguish my right as a Kenyan, as per the constitution, to have an opinion. But that opinion is not a command, it's just an opinion. So kila mtu apewe nafasi aseme. Na senator umesema mzuri, Lesuuda umesema mzuri. Let us have a conversation. Let me persuade you that this formula I am saying can work. Niketishe chini, Lesuuda, unieleze hii 1 kilometer, one man, one vote, it can work. We are all the same people. There is no fight. We are the same people of Kenya.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo kutoka kaunti ya Samburu wakionekana kupinga pendekezo la Gachagua wakisema kuwa itawanyima rasilimali.
We should stop talking at each other. Let us talk together as a country. Whether you're for one man, one shilling, 1 kilometer, or one man, one vote, one shilling, Your Excellency, I think we all have diverse challenges.
Na nitasimama kusema ile one man, one shilling, 1 kilometer, kwa sababu ndiyo inasaidia watu wetu na ndio italeta maendeleo kwa nchi ambayo tuko sasa, ambayo maendeleo iko nyuma sana.
Alisema maneno ya one man, one vote, one shilling. Wakaniambia nikuambie, Your Excellency, utuongezee kitu moja hapo mbele, ongeza 1 kilometer hapo mbele.
Naibu wa Rais aidha alisema kuwa lengo lake kuu ni kuhakikisha anaunganisha Wakenya wote. Dennis Mwendwa, Undugu TV.